Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Diamond Platnumz akiwa na Zuhura akiwa na Zuchu, moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya Diamond Platnumz kupagawa na mauno ya Zuhura. Hakika Zuchu amejua kumpagawisha Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo wadau mbalimbali wamekuja akaandika maoni yao ni video ambayo inamuonyesha Zuchu hapa ni Rock City wakiwa Mwanza, wakiwa kwenye party, lakini Zuchu mbele ya Kadamnasi ameonyesha mauno yake kwa Diamond Platnumz ambaye ni hani wake. Moja ya video ambayo na mimi nimekupenda nikusogezeni video ambayo Zuhura akionyesha ufundi wake wa kucheza mbele ya Diamond Platnumz mpaka Diamond Platnumz mwenyewe amepagawa. Moja ya video yenyewe nadhani Zuchu mnajua ni jinsi gani anajua kukitumia kiuno chake. Video yenyewe ni hii hapa, hebu tuitazame, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini baada ya uno hili la Zuhura kumpagawisha Diamond Platnumz.
Bora japokuwa na mchuna kang'ang'ana umo umo, hani wangu akinuna na mkatia viuno.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hii, video ambayo kila mmoja amekuja na kuizungumzia. Huyu hapa akaja akasema kwamba hao kuna penzi kweli hapa jamani, sio kwa uno hili, hata kama ningelikuwa ni mimi jamani. Unaambiwa penzi hili jamani, sio kwa uno hili, hata kama angelikuwa ni yeye angepagawa. Hapa mwingine akaja akaandika maoni yake akasema kwamba we Zuma, una mambo wewe, wataka viuno gani? Kula viuno hivyo, vibuno vibuno. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa mbona nguo imefyanta au Zuhura muongo sana, anatudanganya. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba CD imeganda kwenye deki jamani. Oh, unaambiwa CD imeganda kwenye deki, akaweka emoji zake za kucheka. Lakini huyu hapa kaja akasema Zuhura naye ni fundi wa mauno jamani, anampagawisha kaka yetu jamani. Zuchu ni fundi wa mauno. Amekuwa akimpagawisha kaka yetu, lakini hamna kitu hapo jamani, kula chuma hiyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unawaza una uchuna, kumbe kupata tu hizo anazokatiwa kwako na wewe pia. Lakini Mondi kashamchoka Zuchu, ila wanalinda blandi. Akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa Diamond Platnumz amemchoka Zuhura, ila kwa sababu ya blandi inapaswa wawe hivi. Maneno yamekuwa ni mengi sana, watu mbalimbali wamekuwa wakilizungumzia hili swala la Diamond Platnumz kumchoka Zuhura. Huenda ikawa ni kweli au ikawa ni maneno ya wadau, kwa sababu wanaweza kuona tu labda yale mambo ambayo yalikuwepo zamani kwa sasa hayapo, lakini mimi naona mambo ni shwari tu, mambo ni bie. Hata Mange Kimambi alizungumza hili swala akisema kwamba Zuchu kitu ambacho anakipitia kwenye mahusiano yake napaswa tumuombee sana. Kama unapenda kapo hii ya Zuhura na Diamond Platnumz, inapaswa umuombee sana Zuchu, kwa sababu kuna mambo ambayo anayapitia Zuchu ni wa kumuonea huruma kiukweli. Wadau wamekuwa wakizungumza sana, wamekuwa wakizungumzia sana swala hilo. Kila mmoja amekuwa akinyoshea mikono Zuchu kwa Zuchu huenda anateseka sana, Zuchu sijui hivi na hivi. Mambo yamekuwa ni mengi sana, ndio maana mdau huyu anasema kwamba huenda Diamond Platnumz amemchoka Zuhura, ila tu ndio hivyo wanalinda brandi. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema, akaweka emoji za kucheka, akasema kwamba yani unanifurahisha kwa mauno haya, kaeka emoji za makopakopa, lakini mimi sipendi hii kapo. Oh, yani yeye hafurahishwi na wala havutiwi na kapo hii. Lakini huyu hapa akasema Zuhura wewe ni kiboko kweli kweli, wa Zanzibar mbona pambe, akaweka emoji za kucheka.
Lakini huyu hapa akasema piga simu popote ulipo utapokea miujiza. Tangazo hili jamani, tuachane nalo kabisa. Lakini huyu hapa kaka emoji za kucheka akasema kwamba Zuchu sio kwa mabuno hayo. Dada, suruali ya Mondi mmeiona jamani? Naambiwa suruali ya Mondi hapo mbele umeiona baada ya mauno ya Zuhura, huenda atakuwa amechafua hali ya hewa. Walimwengu nao kwa kuchunguza ni nini. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zuchu ndio mwanamke pekee atakayedumu na Diamond Platnumz. Zuchu ndio mwanamke pekee atakayedumu na Diamond Platnumz. Akasema huyu hapa akaja akasema we ishia hapo, tunza maneno, tutakuja tuyatumie kesho. Zuchu haachwi na Diamond Platnumz kwa sababu tu ya kulinda brand. Unaambiwa Zuhura Diamond Platnumz amwache kwa sababu ya kuweza kulinda brand. Maoni yamekuwa ni mengi, kila mmoja amekuja akazungumzia maono ya Zuhura kwa Diamond Platnumz. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.